Hello, habari, natumai umenufaika vya kutosha katika video iliyopita. Na katika video hii tutajifunza kanuni ya kuanza kufanya mambo. Okay, kama tulivyojifunza katika video iliyopita kwamba kuna elimu kuu za aina nne na elimu mbili ambazo wengi wetu hatuzifahamu ni financial education pamoja na personal development. Kwa hiyo katika tasnia hii tutaangalia zaidi hii elimu ya mwisho ya personal development ili tuweze kujitambua sisi na tuweke hali fulani ndani yetu ambayo itakayotuaki sisi na mafanikio yaliyo bora kwetu pamoja na watu wanaotuzunguka. Okay, kwa hiyo moja kwa moja katika kipengele hichi cha pili tutajifunza kanuni ya kuanza kufanya mambo. Kanuni ya kuanza kufanya mambo. Watu wengi sana huchelewa kupata mafanikio kwa sababu ya kuchelewa kuanza. Na hapa pia kuna tafiti nyingi sana ambazo zimefanyika. Moja kati ya tafiti ambazo zimefanywa na Tim Colley, walifanya utafiti wakachunguza kati ya matajiri 328 na maskini 123. Wakagundua kwamba wanatofautiana tabia zao. Kuna tabia 300 ambazo wanatofautiana kuanzia kuamka kwao hadi kulala kwao. Okay, lakini pia ukiacha hivyo binadamu mara nyingi kwa mwaka mzima huwa zinakuja idea nyingi sana za mawazo. Na pia tafiti nyingi sana huwa zinaeleza kwamba binadamu huwa anapata mawazo mengi sana ama idea tofauti. Kwa mwaka mzima zinaonyesha kwamba anapata mawazo kati ya 50,000 mpaka 70,000. Okay, lakini wataalamu wengi sana wanazungumza kwamba kati ya mawazo hayo 50,000 mpaka 70,000 ambayo binadamu huwa anayawaza kwa mwaka mzima, basi akiwa yuko serious kuyafanyia kazi mawazo manne tu, basi ana uwezo wa kubadilisha maisha yake moja kwa moja. Okay, kwa hiyo hatutakiwi kuchelewa kufanya mambo. Hatutakiwi. Muhimu tunapotaka kufanya jambo fulani, basi muda ule ule unatakiwa uanze. Watu wengi sana wanakuja na visingizio, labda mambo hayajakaa sawa, wanakuja na visingizio vingi. Kwa mfano, sina mtaji, sina connection, sina ujuzi. Mtu anakaa anasubiri mpaka labda apate kitu fulani ndipo afanye jambo fulani. Na pia kuna wakati mtu anaweza akatoa kisingizio kikubwa sana. Kisingizio kwa Kiingereza tunaita excuses. Kwa hiyo either kinaweza kikawa cha maana ama kisiwe cha maana, basi kisingizio hicho ama excuse hiyo inaweza ikakupelekea wewe kuchelewa kuanza kufanya mambo na inaweza ikakuchelewesha wewe kuanza kufanikiwa. Okay, hata kama labda nyumba imeungua moto kwa mfano, unataka kuanza biashara yako, likatokea jambo ghafla, Mungu atunusuru, let's say labda nyumba imeungua moto na huna chingine chochote kile labda zaidi ya hizo fedha ulizokuwa nazo, inabidi uende ukatafute labda makazi mengine, ukatafute malazi na pesa zako pengine ulikuwa ushazipangia wewe kuweza kufanyia kazi ama kufanyia biashara. Okay, sasa hii nyumba kuungua moto ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo limejitokeza kati yake, nalo pia tunaita kisingizio ama tunaita excuses. Sasa kisingizio hiki cha nyumba kuungua moto ni kisingizio muhimu sana, lakini kumbuka kwamba hili jambo la muhimu ambalo lililotokea kati na kati limetokea pia limetokea kama ni jambo ambalo litakuchelewesha wewe kufanikiwa. Hata kama labda imetokea labda mfano mama anaumwa, mzazi wako anaumwa na pesa ulizokuwa nazo labda za kufanyia biashara, hafla mama akaumwa ama mtoto akaumwa. Okay, kwa hiyo pesa inabidi zote ziende kwa mama ama ziende kwa mtoto. Kwa hiyo kuumwa kwa mama ama kuumwa kwa mtoto inakuwa ni kisingizio ama ni excuses ambayo itakayokuchelewesha wewe kufanikiwa katika mafanikio yako kwa sababu limejitokeza jambo fulani. Kwa hiyo lolote lile ambalo litakalotokea katikati yako, aidha kiwe kisingizio kizuri ama kisingizio kibaya, basi ujue visingizio vyote vitakuchelewesha wewe kuanza kufanya mambo na huenda vikakuchelewesha wewe pia kuanza kufanikiwa. Kwa hiyo linapotokea jambo lolote katikati, Ya kupaswa wewe uombe Mungu, uombe dua kwamba lisijitokeze lolote ile katikati, kwa sababu likijitokeza lolote ile katikati, wakati mwingine huenda ikawa kama nuksi, ukaanza kulalamika, ukahisi una mikosi. Kwa sababu gani? Huwezi kufanikiwa kwa sababu ya vitu vilivyojitokeza katikati. Kwa hiyo nikusisitize tu ndugu yangu kwamba lolote ambalo unalopaswa kuanza kufanya unatakiwa ulishikilie haraka haraka na uanze kulifanya mapema mapema mno. Visingizio vyote hivi, labda sijalipa kodi, nadaiwa ada ya shule ya watoto, labda nadaiwa madeni, vyote hivi huenda vikakuchelewesha wewe kufanikiwa. Kwa hiyo la msingi ni kwamba hakikisha unaanza kwa gharama yoyote ile sasa, ili ikutoe katika hali uliyokuwa nayo ikupeleke katika hali nyingine. Kwa hiyo kuna kanuni moja inaitwa Law of Starting, na ilikuwa inaeleza kwamba kuna vitu vikuu vya aina tatu ambavyo vitakusaidia wewe kuanza mambo yako kwa ufanisi. Kwa hiyo usiogope, inawezekana mtaji ukawa mdogo ama ukawa na matatizo mbalimbali, unaogopa kuanza kufanya jambo, basi kanuni hii itakuongoza wewe kufanya mambo yako ama kuanza jambo lako kwa ufanisi mkubwa sana. Jambo la kwanza kabisa, kanuni hii ya Law of Starting inaeleza kwamba jambo la kwanza ni ufocus on process. Chochote kile ambacho unachotakiwa kufanya inabidi ufocus katika process, don't focus katika result. Watu wengi sana wanapotaka kuanza kufanya jambo, mwanzoni tu anataka kupata matokeo makubwa. Kwa mfano kama mtu labda ameenda gym kufanya mazoezi, basi siku moja siku mbili anategemea labda kwamba atakuwa ameshapungua labda kwa asilimia fulani, lakini haitakiwi kuwa hivyo. Unapoanza kufanya jambo hakikisha una focus katika process. Alimradi we umeshafanya mazoezi basi tulia, okay? Ama alimradi wewe umeshalifanya hilo jambo basi wewe utulie tu, result zitakuja kama ni zawadi kwako wewe. Na pia jambo la pili ambalo litakusaidia wewe kuanza jambo lako kwa ufanisi ni kujilazimisha kufanya mambo. Wengi wetu tunashindwa kufanya mambo kulingana na uzito ama uvivu ama mazoea hayaendani na tabia zetu. Okay, kwa mfano labda unakuta mtu anataka kuanza kufanya jambo fulani lakini anajisikia uzito ama anajisikia uvivu kulifanya lile jambo, basi kanuni hii itakusaidia kwamba unatakiwa ujilazimishe kufanya. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Isaac Newton aliwahi kutoa kanuni yake moja inaitwa law of inertia, kwamba chochote kile ambacho unapotaka kuanza kufanya basi kitakujia ugumu fulani. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, huo ugumu unatakiwa ulazimishe kufanya, na ukishaweza tu kutokana na huo ugumu, basi baadaye unafuata urahisi. Hata kama unapotaka kuendesha baskeli, basi pale mwanzo wakati unazungusha zile pedal, mwanzo inakuwa ngumu, lakini baadaye ukishakuwa katika mwendo unaona rahisi. Okay, kwa hiyo ili uweze kufanya jambo lako kwa ufanisi zaidi ni lazima wewe ujilazimishe kufanya hilo jambo. Na jambo la tatu ambalo litakuongoza wewe kufanya jambo kwa ufanisi zaidi ni kufocus on consistency. Kufocus katika mwendelezo. Okay, kwa sababu watu wengi sana wanaanza leo, kesho wanaacha, kesho wanaanza, kesho wanaacha. Hapana. Kwa lolote lile ambalo unataka kuanza kulifanya lazima uwe nalo, uwe na mwendelezo nalo. Usiwe mtu kama povu la soda. Unaanza kufanya kitu kwa morali, baadaye morali yote inapotea, unaanza kufocus katika mambo mengine. Kwa hiyo hata kozi yetu hii ya Crypto Masterclass, sisi tunapoanza lazima tufocus katika vitu hivi vikuu vitatu, na ndio maana hatuendi kufundisha moja kwa moja mambo ya kufanya cryptocurrency trade kama hatujajiweka sawa katika mtazamo wa namna hii. Jambo la kwanza, tunapotaka kuanza kufanya kazi, tu focus on process, tujilazimishe kufanya hata kama hatutaki kufanya, lakini pia tuwe na mwendelezo wa kufanya hili jambo kila siku. Mwisho wa siku matokeo yatapatikana makubwa sana. Okay? Kwa hiyo baada ya kujifunza kanuni ya kuanza kufanya mambo, katika video inayofuata tutaangalia mambo ya kufanya kila siku unapoamka dakika 60 za mwanzo. Asante sana, see you katika next video.